Wanaingia kwenye uzima wa milele ni Waislamu.
Tawfiq Islamic Preachers yatupa mambo ya dini, twaelimishwa na kufahamu.
Ngoja kwanza watoke kwenye
Kupata uzima wa milele, hata watu wale watakaoingia motoni bado watakuwa na uzima wa milele, kwa sababu hakutakuwa na kifo.
Si milele ya huko.
15:25 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
15.
Hakutakuwa na kifo tena, kwa hivyo watu wote watakuwa hai. Kwa hivyo uzima wa milele utakuwepo kwa kila mtu, uwe motoni au uwe peponi, kila mtu atakuwa na uzima wa milele, hakutakuwa na kufa tena. Mtapata nini?
Wakorintho wa kwanza 15 ngapi?
Hey! 15:25 Wakorintho wa kwanza baba.
15:25.
Hey!
Inasema maana
Ndio. Kwa sababu kuna mwalimu atakuja hapa aseme ya kwamba watu watakuwa wamekufa. Ndio maana nimetanguliza hiyo.
Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Hey! Ndio. Ndio. Twende baba.
Adui wa mwisho, adui wa mwisho
Hey! Atakafanyaje? Atakayebatilishwa.
atakayebatilishwa ni mauti.
Kwa hivyo mauti ndiyo itakayekuwa ni adui wa mwisho kubatilishwa. Kwa hivyo hakutakuwa na mauti tena. Kwa hivyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu anawafufua watu wote na hakutakuwa na kifo. Watu watatamani kufa lakini hawatakufa kwa sababu kifo kitakuwa kimeshauawa.
Wabaya na wazuri.
Wazuri na wabaya, mnapata nini? Faida gani mkimfuata Yesu? Ndio swali. Sisi Waislamu tunapata nini tukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? 3:31 baba. Hey!
3:31 Qur'ani.
Hey!
Faida hiyo.
Faida.
Tunaanza na faida.
Ukimfuata yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapata faida hii
Faida inasema hivi
ambayo hakuna Mkristo yoyote duniani ataweza kuipata kata kama hatamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Inasema sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Piga hiyo baba. Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
basi nifuateni,
Twende.
hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakughufirieni madhambi yenu.
Hey! Ndio. Kwa hivyo ukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi mtakuwa mmesamehewa madhambi. Akaja akasema kwamba mtume ana madhambi. Wewe.
Kasema
Cha kwanza ni kuingiza darasani hapa.
We mtoto
Kamekuja kupiga piga nini? 49 47 19.
kadai
Huyu jirani yako huyu.
ole wake.
Piga hiyo. Tayari sana.
Ole wake.
47 19 Qur'ani.
47:19.
Nataka kutumia msafu dingi.
Upi?
Huu msafu nimekupa. Nataka kutumia msafu waelewe.
Haya.
Hiyo hiyo aya. Wafunguke vichwa.
47 ngapi?
Yey. 47 19. Yeye inasemaje?
47:19 nishafika.
Piga hiyo.
Inasema hivi mwalimu wangu, 19
Ndio. 47 19.
inasema
Ndio.
basi jua ewe nabii kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mtukufu, na utake msamaha wa dhambi zako na uwaombee msamaha waumini wa kiume na waumini wa kike, na Allah mtukufu anazijua harakati zenu za mchana na mahali.
Yey. Nini? Kwamba isipokuwa twende. Yey. Ndio. Nini? Yey. Yey. Ndio. Yey. Yey. Ndio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa waombee waumini msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali linakuja, hao Waislamu na mtume wao wamesamehewa na Mwenyezi Mungu? 33 35. Siku nyingine ukiniona usijaribu kutoa hiyo aya. Piga hiyo.
33:33 inasema hapo padhambi patamu.
Ubarikiwe sana. Ndio. Hapa tamu.
Inasema hivi hey.
Inasemaje baba?
Dakika 10 eh?
Ubarikiwe sana.
Na jilazimisheni kuwa majumbani mwenu na msitoke humo isipokuwa kwa mahitaji.
Yey. Ndio. Ndio. Ndio.
Umesema 33?
33 35.
Oh.
33 35 Suratul Ahzab.
Si ndio nashindwa mwanangu? Inasema hakika wale wanaume na wanawake wenye kufuata amri za Allah mtukufu,
Inasemaje? Ndio. Wale wanaume na wanawake kwanza ufuate amri za Mwenyezi Mungu mtukufu, twende.
na wanaume na wanawake
Yeah. Wanaofuata Kuamini ndiyo.
Na wanaume na wanawake wenye kutii kumtii Allah
Yeah. Twende. Tatu, kumtii Mwenyezi Mungu. Twende.
na mtume wake na wakweli wa kiume na wa kike na wanaume na wanawake wenye kusubiri katika kujiepusha na matamanio na juu ya kufanya matendo ya utiifu na juu ya shida, na wanaume na wanawake wenye kumcha Allah
Yeah. Nini na kweli? Twende. Wanaume na wanawake wenye kusubiri. Tano. Twende. Yeah. Shuka chini. Twende. Sita, kumcha Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
na wanaume na wanawake wenye kutoa sadaka za lazima,
Ndiyo. Saba, kutoa sadaka. Ndiyo.
na wanaume na wanawake wenye kufunga saumu za lazima na za ziada,
Ubarikiwe sana. Nane, kufunga saumu za sunna na za faradhi. Twende.
na wanawake wenye kuzihifadhi tupu zao
Tisa, wenye kuhifadhi tupu zao. Ndiyo.
na uzinifu,
Na uzinifu. Ndiyo.
kuvitanguliza vyake na kuvihifadhi ufunuaji uchi, na wanaume na wanawake wenye kumtaja Allah
Hey. 10. Ndiyo. 11, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
mtukufu kwa wingi, kwa nyoyo zao, kwa ndimi zao, hao
Hey. Ndiyo. Hey. Hao amefanyaje?
Allah mtukufu amewaandalia msamaha wa dhambi zao na malipo mema makubwa, nayo ni peponi.
Hey. Ehe. Wapi? Hey. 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 Sasa Mwenyezi Mungu anasema watu ambao Waislamu ambao watafanya mambo haya 11 ambayo yametajwa ndani ya Suratu Ahzabu watapata hizo habari. Je, ni kweli? 40 40 Qur'ani baba.
Waislamu hao
Waislamu, wewe Muislamu.
hapo mpaka
Sisi tuko kifua mbele.
Mkristo hayupo mpaka mfuate mtume.
Nyinyi wa Kristo nyinyi mtapata nini? Uzima wa milele sio kitu kizuri kwa sababu kila mtu atakuwa nacho. Mtapata nini baada ya kumfuata Yesu?
40 40 Qur'ani.
Hey, ubarikiwe sana.
Mwenye kumwasi Allah mtukufu katika uhai wake na akapotoka kwenye njia ya uongofu hatalipwa huko akhera isipokuwa mateso yanayolingana na maasi.
Twende. Twende. Ndiyo. Yey. Isipokuwa ndiyo. Twende.
Na mwenye kumtii Allah mtukufu na akafanya matendo mema kwa kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, awe mwanaume awe mwanamke, na hali yeye ni mwenye kumwamini Allah mtukufu na kumpwekesha, basi hao wataingia peponi, na humo Allah mtukufu atawaruzuku kutokana na matunda yake na starehe zake na hesabu.
Yey. Nini? Ndiyo. Aya mwanamme. Yeah. Ni nani? Ni nani? Hey! Hey! Hao waruzukiwe. Ndiyo. Hey! Ndiyo.
Imeisha.
Hapa mlete andiko hapa ya kwamba Wakristo mkifanya mambo mazuri mtaingia mbinguni, au kuna mambo mazuri Yesu anampa.
Huko peponi alienda kutafuta hajapata mpaka leo.
Na akatoa 14:1
Kitabu gani?
Yohana.
Yohana
Na ndio maana unaona kuta ya kwamba Yesu mpaka leo hajarudi. Leo ni mwaka 2025.
hajapata.
Mambo ya makazi nyinyi wa Kristo achaneni nayo.
Inasema
Afadhali mfuate serikali sasa hivi, mfikiri mambo ya boma moja. Vile mtu atapata pata nyumba moja moja au mbili.
inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Twende baba. Ndiyo. Twende. Ndiyo.
Nyumbani mwa Baba yangu, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Twende. Ndiyo. Hey! Yako wapi hayo makao? Mpaka leo mbona hajaonekana?
Maana naenda kuandalia mahali
Hey! Kwa hivyo kama ni mahali mnaandaliwa nyinyi pale pembeni pembeni.
ndio anatafuta hajapata.
Sasa kama mtakuta kama kumeuzwa au labda mwenyewe amekodisha, mtafanyaje?
Hatari,
Mtalaumu nani? Nyinyi kwenu Waislamu tu mnusurike na haya mambo mengi haya, ndugu zetu.
hatari.
Na mimi nawapenda, mimi wanasema Central, mimi nawapenda bure. Lakini sasa nyinyi sasa ni taabani sasa. Alafu alivyo mkorofi huyu akatoa aya 10 102.
Qur'ani. Haya, nibadilishe au hapo hapo, siendi pali.
Hiyo hiyo.
Dakika 5 eh?
Ubarikiwe sana mwenyekiti.
Ngapi?
10 102 baba.
100 na 102.
Akatoa hiyo.
Aha.
Ukija hapa tena ima iwe ya kwamba ni Kasimiri au ni kasisi
Qur'ani 102.
au kasisi, amlete andiko, mnapata nini mkimfuata Yesu?
Mnapata faida gani? Kwa sababu dakika 20 mwalimu aliyotoa hapa sijaona amekuja kulalamika. Ndio.
102 ya ngapi?
10, 102 baba.
Aya 10.
Yeah. Sura ya 10, Suratu Yunus aya ya 102.
Surati Yunus.
Yeah.
Nimesikia 102.
10, 102 ndio.
Shindwa nikashindwa 102 haijafika 10. Surati Yunus ni aya
Kule Suratu Yunus 102.
102. Nishafika mwanangu.
Ndio.
Wala usikonde.
Piga hiyo.
Hawa hawangojei isipokuwa hiyo siku watakapoishuhudia adhabu ya Allah mtukufu, mfano wa siku za wakale wao waliokanusha, waliopita kabla yao.
Ndio. Hey. Ndio. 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 Twende.
Sema, ewe Mtume, ingojeni adhabu ya Allah mtukufu, hakika mimi ni mwenye kungojea pamoja nanyi kuteswa kwenu.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Twende. Kwa hivyo wanaozungumziwa, Mtume anasema kwamba waliokuwa wanaambiwa ni makafiri.
Sasa huyu anacheka nini?
Wanacheka nini? Hawa ndio waliokuwa wanaambiwa hawa.
Anangojea aje aone kuteswa kwenu.
Kwa hivyo yeye anasubiri kuteswa kwenu,
Sio kuteswa kwake, kwenu anangojea.
sio kuteswa kwenu, ni kuteswa kwenu. Rudia tena baba hiyo aya.
Narudia tena, hata afadhali andiko saa ishie hapa.
Oho. Na anacheka, afadhali ishie hapo. Hajaelewa mpaka sasa hivi.
Hawa hawangojei isipokuwa hiyo siku watakapoishuhudia adhabu ya Allah mtukufu, mfano wa siku za wakale wao waliokanusha, waliopita kabla yao.
Hey! Hiyo twende. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sema, Mtume anaambiwa aseme sasa, ewe Mtume, ingojeeni adhabu hawa, ingojeeni adhabu ya Allah mtukufu, hakika mimi ni mwenye kuingojea pamoja nanyi kuteswa kwenu.
Sema. Mtume sasa anaambiwa aseme ndiyo. Hey. Ndiyo. Yey. Ndiyo. Ndiyo. Ni kufanywaje? Kuteswa kwenu nyinyi.
Kwenu, Kiswahili hicho, kuteswa kwenu.
Kwani Kiswahili kimekuwa kigumu, uniende shule kufanya nini hapa? Kwa hivyo yeye anasubiri kuteswa kwenu siku hiyo vile kutakavyokuwa.
We mtoto, inaendelea.
Tuendelee baba. Hey!
Kisha tutawaokoa mitume wetu, tutawaokoa mitume wetu na wale walioamini pamoja nao, na kama tulivyowaokoa hao, tutakuokoa wewe ewe mtume na waliokuamini wewe kwa wema utakao kwetu na rehema.
Twende. Sikiliza habari hapa. Unasoma nusu nusu nusu. Hey! Nini? Waliofanyaje? Na nani? Twende. Hey! Hey! Ndio maana nilikuwa nataka nikupige kimondo ukija hapa ili hiyo aya tena usije ukaitoa.
Mnabaki hapo nyinyi, mnabaki hapo.
Na mwe mnaangalia aya chini huko. Kuna kama mnagongwa kichwa. Sasa nyinyi mnatoa aya tu bila kuangalia huko chini, nitakuja kugongwa kichwa au nitabaki salama?
Eti o mtume wewe.
Wewe hiyo aya usijaribu tena kuitoa hiyo. Qur'ani bado hamjaijua. Nyinyi mmejua Kiswahili. Qur'ani tumeisoma miaka na miaka. Alafu tena akatoa nyingine hapa ya mwisho.
Gani hiyo?
Siwezi nikaacha Qur'ani. 9:80 Qur'ani siachi. Yaani hapa mpaka kieleweke hapa.
9:80
Mkija hapa mtuambie nyinyi Wakristo wote duniani mkimfuata Yesu mnapata nini? Uzima wa milele sio kupata kitu.
Inasema hii mbona nzuri?
Hey, ndio.
Kama muda upo ni nzuri.
Aye, nzuri.
Waombee msamaha hao wanafiki,
Ndio. Sikiliza hapa.
waombee msamaha hao wanafiki, ewe mtume, au usiwaombee msamaha, Allah mtukufu hata wasamehe.
Hey! Ndio. Au usiombee. Ndio. Hey! Ndio. Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe wanafiki.
Namna yatakayokuwa mengi na kukaririka maombi yako kutaka wasamehewe, kwa kuwa wao wamemkanusha Allah mtukufu na mtume wake, na Allah kutakatika na sifa zake, huwa hakubali msamaha wa wanafiki.
Hey! Ndio. Ndio. Hey! Ndio. Hey! Ndio. Sasa Mwenyezi Mungu huwa hakubali msamaha wa wanafiki, lakini huyu mwalimu wenu huyu anakuja kutaka wanafiki wasamehewe dhambi.
Hata Yeremia alikatazwa.
Hata Yeremia alikatazwa. Ovyo.
Hawa si waliahidiwa pepo ya bure ambaye haipo. Ndio unaona
15, 15 watatu tupige tumalizie na hiyo.
kila kitu wanaweka viraka 15.
Kila kitu mnaweka viraka. Mkija hapa Wakristo Tuambieni sisi Waislamu, mkitaka kutuvuta katika Ukristo wenu huu ya kwamba ukimfuata Yesu utapata mambo mazuri kadha na kadha na kadha. Dingi.
15 inasema hao thenashara yeye aliwatuma, Yesu aliwatuma
Inasema na Yesu aliwatuma wanafunzi 12 akamwambiaje?
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Ndiyo. Ndiyo. Twende. Ndiyo.
Afadhali shikeni njia kuende kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Waliofanyaje? Waliofanyaje? Walitumwa kwa Waisraeli, na Yesu kutumwa kwa Waisraeli hakutumwa kwenu nyinyi wa Kenya, kwa sababu hakuweko hapa.
Hayo.
Sasa wakati mtakapomaliza safari hii, mtapata ahadi gani? Mtapewa nini?
Haya mwalimu.
Ndio mnatakiwa dakika 15 mje mcheze nazo hapa vizuri. Shukrani sana.
Asante Mwalimu Suleiman Bakwata Sheikh. Si ni Sheikh huyu. Uchokozi ndio mwingi, asante. Ndio hapa dakika 15 15 kusafisha hoja. Kumbuka kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Kristo nani ana faida kwa ulimwengu? Mwalimu, dakika zako 15.
Asanti sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane jameni, haleluya.
Amen, amen.
Tunashukuru Mungu sana mwalimu, na kwa kweli mwalimu wa Kiislamu hakujiandaa kwa mada kabisa, hiyo ni dhahiri, kwa sababu vitu ambavyo amezungumza hapa nimekuwa nikicheka tu pale na ana sauti nzuri tu, lakini sasa sikuelewa hii sauti unaitumia kwa njia gani.
Kweli.
Amesema hivi kwa kumnukuu maneno ya kwanza, akasema adui wa mwisho kumalizwa ni nani?
Naam. Kweli.
Ni kifo, si ndio mwalimu wangu?
Ni kifo.
Na akasema wakati huo kifo hakitakuwepo.
Kabisa.
Sasa swali ungejiuliza, ni nani anayekuja kufanya kazi ya kufufua wafu? Nani anakuja kufanya kazi hiyo? 5:28 kitabu cha Yohana. Tunaanza polepole.
Yohana
5:28.
28.
Twende dakika 15. 5:28.
So dakta inasema hivi:
Ni nani anayekuja kufanya kazi ya kufufua wafu? Soma.
msistaajabie maneno hayo,
Yesu anasema msistaajabia maneno hayo.
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake ya Yesu, na watatoka na wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Sawa. Muhammad akiwemo, soma. Watasikia sauti ya nani? Ambayo ni ya Yesu, soma. Nao watatoka kwa na kwa. Kwa hivyo Yesu ndiye anayekuja kufufua kina nani?
Walio Amina.
Wote waliokufa. Na sasa tunapozungumza Muhammad hayupo. Muhammad yuko kaburini, mwalimu wangu.
Kabisa kabisa
Alioza, yuko kule kaburini. Lakini sasa kama yuko kule kaburini, utatuambiaje tumfuate? Tunaona hapa itakuwa ni mtihani mwalimu wangu. Na akasema kitabu cha Qur'ani sura yake ni ya 9, yake ni ya 80.
kabisa, mwalimu. Naam.
Akasema hilo andiko liko sawa kwa sababu linazungumzia wanafiki. Si alisema hivyo? Sasa hukuambia wanafiki kina nani?
Naam.
Qur'ani 63 aya yake ni ya kwanza. Wanafiki ndio hao sasa.
23.
63.
Oh, 63.
63 aya yake ni ya kwanza.
63 aya yake ya kwanza.
Andiko liko sawa kwamba wanafiki. Sasa hao wanafiki kina nani? Alafu
63 aya ya kwanza inasema hivi, mwalimu wangu: wanapokujia wanafiki husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu anashuhudia ya kuwa hakika wanafiki ni waongo.
Usema aje? Endelea. Soma. Aje? Ni swali viwanjani.
Hey.
Ni kina nani wanaosema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Mkono juu.
Wanafiki
Mkono juu. Kama unasema Muhammad ni mtume wa Mungu, wanajifanya anaangalia kwenye bagi. Yusufu, hakuna kitu hapo. Mimi nauliza swali.
si alijua mada gumu, yeye akachelewa akaacha mwenzake tangulieni.
Nauliza mara ya mwisho. Ni wangapi kiwanjani wanasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Naam.
Mkono juu. Wanafiki hao wote kulingana na Qur'ani. Wote hao 9:80. Urudia tena mwalimu wangu.
980.
980.
Iya makubwa.
Yoyote ile utasoma.
Ah, safi. Acha nafasi hapa mimi msomaji.
Na unajua anasema wanafiki ndio wanasema Muhammad ni mtume wa nani?
980 wa Mwenyezi Mungu.
Ati hata Mwenyezi Mungu anajua Muhammad ni mtume wake. Uongo. Mungu hajamtuma Muhammad. Hiyo ukirudi hapa dakika 15 tuletea andiko. Mungu amemtuma Muhammad.
Inasema, ewe mtume, waombee msamaha hao wanafiki au
Inasema Ambao tumewaona kiwanjani wanaosema Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Sasa anaambiwa waombea hawa wanafiki, kwa ufupi waombea hawa Waislamu.
Kweli au usiwaombee yote sawa sawa.
Au siwaombee? Hata akiomba mara ngapi?
Hata ukiwaombea mara 70
Hata Muhammad akiomba mara 70 atafanya nini?
Mwenyezi Mungu hatawasamehe.
Sasa unaona Mwenyezi Mungu alisikia hiyo swala. Unaona wao wanasali mara 5 tu mwalimu wangu. Kuna kitu pale.
Naam.
Mungu hajamtuma Muhammad. Qurani sura ya 4 aya 79.
Mbona hakuguza?
Hawezi gusa, anzia wapi?
Ine 70 na ngapi?
Kazi ni kuitana ndingi tu, dingi. Njoo kanisani bwana ubatizwe.
Wema uliokufikia umetoka kwa
Kwenye point. Nasi
nasi tumekupeleka kwa watu
Hii ni Kiswahili kiko wazi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ni nani? Kiswahili kiko simple. Akauliza mwalimu hapa, hawa nasi wanaomtuma Muhammad kwa watu kuwa mtume wakati Mungu ni shahidi ni kina nani? Amejibu.
Wapi?
Hata dakika 15 hata jibu.
Hakuna.
Mwalimu wangu, wacha tumuongeze ingine maana atakuja kupita hiyo. 21:107 Qur'ani.
21.
Wama arsalnaka, tunakusubiri na hiyo.
Umemwona mapema. 21.
21 aya ya 107.
Nasi hatukukutuma,
Inarudilia tu pale, nasi hatukukutuma, hatukukuleta.
hatukukuleta, ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Hawa nasi kina nani? Hiyo ndio kuna kibano pale mwalimu wangu.
Mwenyezi Mungu yeye shahidi.
Hawa nasi kina nani? Sijui tupasue mbarika mapema mwalimu wangu. Hawa nasi ni kina nani?
Wacha akitumbukia ndani ndio tunafunika vizuri.
Wakuje. Yusufu kija hapo umesema unanifuata. Na usikose nitakukumbusha nikiwa hapa. Nitapiga kelele mpaka utuambie. Hawa nasi ni kina nani kwa mujibu wa Qur'ani?
Ni nani?
Utasikia implemento, oh, nimeuliza kwa mujibu wa Qur'ani. Walimu wangu tu pamoja.
Maana akiuliza msikitini hawezi toa Biblia.
Aezi walimu wangu. Umetoa andiko nzuri tu.
Naam.
Na akasema hivi ati wanaenda peponi wao na wake zao. Unajua nilikuwa nasahau.
Na wake zao kabisa.
Kuna kitabu kinaitwa Raha za Peponi kiko hapo. Ati wanaenda peponi na wake zao. Uongo. Wanawake wa Kiislamu ambao mko hapa, hakuna peponi mnaenda.
Kitabu yao Raha za Peponi mwanangu.
Nimenyamaza ili ingie vizuri. Narudia. Wanawake wa Kiislamu mko hapa, hata mfanye nini, hakuna peponi mnaenda. Vitabu vya mashehe vinasema hivi, ukurasa wa 52. Hatari sana mwalimu wangu.
52.
52 mbaya sana hiyo.
Umechokora mpaka ukapata, ili tuwafahamishe hapa viwanjani, maana hii haufundishi msikitini.
Inasema aje?
Inasema na humo
Sikia, hii ni vitabu vya Waislamu. Na humo wapi?
humo watapata wake
Humo peponi. Hawa wanaume wakienda peponi watapata wake.
waliotakasika na kila mabaya na machafu.
Hawa wanawake wa peponi mwalimu wangu, ambao hawa wakienda peponi watakuta huko, wanaitwa mahululaini. Na mahululaini vitabu vinasema wako na macho jicho moja ni kubwa kama yai ya ostrich. Swali, wewe upatana na mwanamke ako na jicho kama ostrich, utasimama? Si ni jini?
Ati nini mwalimu? Mutu
Mwalimu wangu weka pozi hapa, kuna balaa.
muhimu muhimu muhimu.
So amesema tutaenda kupata nini? Hebu sikia kile wao wanaenda kupata, soma.
Sasa Waislamu wameingia peponi, mtu atapewa nguvu za wake 100.
Hatari sana.
Ati ananyorosha wake 100 hawa.
Unasikia anasema Mwenyezi Mungu tujalie pepo inshallah.
Hii ndio peponi, tuingize katika janna.
Yaani hiyo kuabudu kote mnafanya, mswali mara tano, hiyo kazi zote mnaenda peponi kupatana na wanawake huko.
Mshahara ni wanawake.
Hii dini ni aina gani mwalimu wangu? Tena wanawake wa hapa ambao wako hapa Waislamu hawaendi huko. Sasa mnavaa nini mkuja kanisani?
Yaani Yusufu afike peponi apata hakuna wanawake, anarudi duniani.
Ay, anagoma, anasema must go.
Hawezi kaa hapo.
Dakika 8.
Ameuliza sisi tunamfuata Yesu tutapata nini?
Na
Yohana 10 aya yake ni 27.
Yohana 10:27.
10:27. Nilikwambia jana ukinibipu na kubipu pole pole tu.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele.
Yesu anasema kondoo wangu. Sawa? Sawa. 28. Yesu anasema anawapa nini?
Uzima wa milele.
Ati Yesu anawapa nini?
Uzima wa milele.
Kwa hivyo ukimfuata Yesu anakupatia nini?
Uzima wa milele.
Swali, ukimfuata Muhammad unapata nini? 47 49 46:9 Qur'ani.
Qur'ani.
Ukimfuata Muhammad unapata nini?
Safi.
Maana ukimfuata Yesu unapata uzima wa milele.
Inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanya mimi.
Sawa. Muhammad anasema sawa. Kwanza Muhammad anasema yeye mwenyewe hajui vile atakavyofanya, kama atakarangwa hajui, kama atanyongwa hana habari, hajui atakavyofanya yeye wala.
Wala mutakavyofanywa nyie.
Kwa hiyo Muhammad anawaambia hivi Waislamu kwa ufupi, follow me at your own risk.
Kweli.
Wewe anza kufuatana, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah. Hakuna, hawajui. Yesu akasema aje 15:14 kitabu cha Mathayo.
Mathayo. Mwalimu unakuja vizuri. 15 ngapi?
Si ametubipu 15:14.
Waacheni hao.
Yesu anawaambia Waislamu waacheni hao.
Ni viongozi vipofu wa vipofu.
Achana na Muhammad, hakuna mahali anakupeleka, maliza.
Na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
Kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
ndio maana unaona Muhammad anasema hajui vile atakavyofanywa, na anasema hajui vile Waislamu watakavyofanywa, lakini si bado anamfuata tu.
Kweli. Naam.
Sisi tushafikisha ujumbe. Mkiendelea kufuata hiyo ni shauri yenu.
At your own risk.
Na mwisho mnaelekea wapi? 19:71. Hiyo huwezi futa katika Qur'ani. 19 mwalimu wangu 71.
71. 19 71.
19 yake ni 71.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
Ukisikia nyinyi asije hapa akadanganya ati oh nyinyi ni Wakristo, hakuna. Hakuna yote katika nyinyi, ni nyinyi Waislamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ila kwa hivyo wote Waislamu wanaelekea wapi?
Jehanamu.
Ati Waislamu wanaelekea wapi?
Jehanamu.
Sasa nyinyi mnataka tufuate twende jehanamu bwana. Afala taakiluni bwana.
Hiyo nayo ni kali.
Yaani mimi nifuate Muhammad niende motoni mwalimu wangu.
Hakuna.
Hiyo haiwezekani. Ndio maana unaona Yesu ana faida kwa sababu gani? Ulitoa andiko nzuri ukasema Yesu ana mamlaka yote mbinguni na wapi?
Na duniani.
Swali, Muhammad naye ana mamlaka 788. Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Umekumbuka vizuri.
Hiyo penda usipende, enda kwa Jupiter urudi. Yesu mamlaka mbinguni na duniani ni yake. Swali, Muhammad naye vipi?
188. Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu.
Muhammad ati
Sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Kwa hivyo hata akipatwa na homa hawezi akajiondolea mwalimu wangu.
Hawezi, hawezi.
Muhammad anasema hana mamlaka. Yesu anasema amepewa mamlaka yote wapi na wapi?
Mbinguni na duniani hana mamlaka
Muhammad anasema sina nini? Sasa wewe jiulize, utafuata nani? Aliye na mamlaka ama yule asiye na mamlaka?
ama si?
Utatuelimisha hapo polepole.
Akili kichwani.
Ni polepole tu mwalimu wangu. Kumfuata Yesu kuna faida kubwa. Maana Yesu maandiko anasema anatupa uzima wa milele.
Amina.
14:6 kitabu cha Yohana.
14:6. Yaani mpaka kieleweki.
14:6 kitabu cha Yohana.
14. Mbona narudi nyuma?
14 aya yake ya 6.
Inasema hivi.
Anasema kumbe soma hiyo Qur'ani nyingine, kumbe ni nyingi ziko hapo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Sawa? Sawa. Maliza.
Mtu.
Mtu kama ni mtu mkono juu jameni, kama ni mtu mkono juu.
Mie mtu najiamini sana.
Wakisikia mtu wanajifanya nasoma.
Kuna wajomba wawili pande hii.
Mtu. Mtu walifanya.
Mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu. Mtu haji kwa Baba kwa ya mimi. Huwezi ukafika kwa Mungu mwalimu wangu ukipitia shortcut nyingine, hiyo haiwezekani.
Hakuna.
Sharti utapita kwa Yesu Kristo. Na ndio sababu unaona mpaka Qur'ani inazungumza inasema Yesu ndiyo alama ya kiyama.
Amina.
43:61 Qur'ani.
Aha.
Yaani kiyama hakiwezi kikashuka bila Yesu.
Hakuna.
Wacheni mchezo kila saa Allahu akbaru.
Hakuna.
Wallahu akbaru. Hivi kenya na hivi tu bwana. Kwani kwa Yesu.
43 inasema, na kweli na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Sina moja. Mwalimu wangu yeye Nabii Isa ya. Kwa hivyo Yesu ni alama ya nini?
Kiyama.
Swali jepesi mwalimu wangu.
Naam.
Dalili ya mvua ni nini?
Dalili ya mvua, mawingu.
Na alama ya mvua?
Matope.
Kumenyesha, si ndio? Sasa Yesu sio dalili ya kiyama kulingana na Qur'an.
Ishanyesha.
Yesu ni alama ya kiyama.
Ni alama
Bi maana ukimwona Yesu ujue kiyama kipo.
kishafika.
Muhammad atakuwa wapi saa hiyo?
Ako kaburini anamngojea.
Atakuwa kwa kaburini, mwalimu wangu. Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Ehe.
Atakuwa kwa kaburini, anasubiri sauti ya Yesu. Ndio huyo akasema ati hiyo aya isisomwe, itasomwa sana. Muhammad anasema hata yeye anasubiri kama vile sisi tunasubiri. Yaani anamsubiri Bwana Yesu. Maana Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio mkweli mwaminifu, aswadikul amin.
Kweli.
Yesu ndio simba wa Yuda. Yesu ndio kila kitu.
Amina. Bwana wa mabwana.
Bado tunahitaji. Soma mwalimu wangu.
Ina ngapi?
4:16.
Inasema hivi mwalimu wangu. Ina kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
Na ukisikia Bwana sio Muhammad.
Bwana ni mmoja ndani ya Qur'ani.
Mimi nakusubiri ukuje na watu wengine hapa. Bwana mwenyewe ni Yesu Kristo. Atafanya nini?
Atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Na Sawa. Sawa. Wale waliokufa katika Kristo kwanza. Oh, kumbe wale waliokufa katika Kristo, mwalimu wangu, tutafufuliwa kwa
Tutatangulia Muhammad.
hiyo ndio habari mtaani.
Atakuja baadaye.
Yeye atakuja baadaye, maana sisi tushaenda mbinguni, tumeenda kusherehekea na Yesu mbinguni, ndio anakuja baadaye kufufuliwa na wale wengine waingizwe wapi?
Kwisha.
Fi nari jahannam khalidina fiha abadan.
Abada.
Waislamu kwa ufupi ni hivi. Kwa ufupi ni hivi. Hii ni ya mwito. Ni na dakika ngapi? Lazima nikufanye mwito kwa Waislamu. 15:22 kitabu cha Yohana.
15.
22 kitabu cha Yohana. Kwa ufupi ni hivi Waislamu, mkitaka uzima wa milele achaneni na Muhammad. Hii ni ushauri wa bure. Ni ushauri wa bure kabisa. Mkitaka uzima wa milele achaneni na nani? Mwachaneni na Muhammad, mfuateni Bwana Yesu Kristo, atawapa uzima wa milele. Soma usikie mwalimu wangu.
15:22. Kama nisingalikuja na kusema nao.
Yesu anasema, na hakuna kitu kama hiyo Muhammad anayosema.
Hakuna.
Yesu anasema kama nisingelikuja na kusema nao, angekuwa na dhambi, mngeendelea kufuata tu Muhammad huko na mambo mengine.
Na kusema nao wasingalikuwa na dhambi.
Endelea.
Lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
Lakini sasa saa hii hakuna Muislamu ako na udhuru kwa dhambi yake, maana amekwisha pata habari njema za Yesu Kristo.
Ye
Sasa wewe ukiendelea kufuata Muhammad itakuwa ni juu yako. Mada ya siku ya leo, kati ya Yesu Kristo na Muhammad, nani ana faida kwetu tukimfuata?
Mwalimu Shiresa 10:102. Watu walitupiga jenga sana ati hatujui Kiswahili.
Soma mwalimu.
Kumbe Kiswahili kilitoka kwetu kikafika kwao kikafa.
Rudi hapo.
Basi wanangoja jingine, ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Huyo ni Muhammad anasema. Sawa. Sawa.
Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema Muhammad. Anawaambia ngojeni. Mimi pia. Yaani wamepanga laini wote mwalimu wangu.
Ndiye akaleta mtoto ya Qur'ani isaidie hii.
Muhammad na wafuasi wake wote wako kwa safu moja, wanamsubiri nani?
Naam. Wanasubiri Yesu.
Wanamsubiri Yesu. Hawezi ukasubiri mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo ndiye tunamsubiri, ambaye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, aswadikul amini na yote ambayo anafanya.
Amina. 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 Amin, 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 amin.
Mwangalie Bwana Yesu Kristo, mfuate huyo.
Haya, mwalimu wangu, dakika 15 tayari. Tunakaribisha ndugu zetu pia kwa dakika 15 kisha kisha mwandae maswali. Baada ya dakika 15 za mwalimu wa Kiislamu tunaingia kwa maswali. Tunaanza na Waislamu, si ndio? Watakuwa wakimalizia swali. Kwa hivyo dakika 15 mwalimu Yusufu. Maiki hii kaacha akapameza. Leo umekula nini mzee wangu? Nimekuwekea hapa karibu leo. Chukua hiyo. Ndio tuonane uso kwa uso. Dakika zako 15 hizo sasa.
Fanya subira. Subira ufanye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ambaye hafi ni wa milele, yupo na haonekani, tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zetu kibinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Sasa mwenyekiti, unaweza kufanya mambo. Kwanza ni jambo la kusikitisha, jambo la kusikitisha tena ni msiba ugongao moyo. Mwalimu asimame hapa wadanganye watu wakati watu wote hawa wako motoni pamoja na yeye, badala kuwatoa bado anawashindilia kokotoni, alafu na wanacheka. La ajabu ni hilo. Kwanza nilimsikia akisema Muhammad hajui hilo. Kwanza unaona naanza nalo 24:36 Mathayo, naanza na hilo. Usisahau huyu ni Mungu wa Kristo, ni mtoto wa Mungu, ni kondoo, ni mlima, ni mbuzi, ni zabibu, ndiye ametajwa hapa leo. Ni Mungu wa hawa. Alafu sikiliza habari zenu nyinyi wa Kristo.
Na mkate na Simba Yuda.
Mi huwa simbakishi mtu. Ukija na njia hiyo mi nipo. Wewe
Inasema mwalimu wangu
24:36, alafu tuambie kati ya Muhammad na Yesu nani zaidi?
Inasema walakini habari ya siku ile na saa ile
Usisahau huyu ni Mungu eh?
hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Naam. Ndiyo. Kama Yesu hajui mtafufuliwa lini, tangu Adamu mpaka leo kuna maiti wangapi makaburini? Kama hajui mtafufuliwa siku gani, ni lini? Si mtakaa sana makaburini mkingoja kufufuliwa.
Hakuna dalili, hawana dalili za kufufuka.
Ndio maana katika maziko yenu huwa mnakorogea, mnaweka mpaka na simiti, kwa sababu hata Yesu hajui mtafufuliwa lini. Hiyo nishafuta, unanikodolea macho. Kisha akasema Muhammadi ana dhambi. Huyu Muhammadi ana dhambi.
Ana dhambi.
Sasa sikiliza dhambi za mheshimiwa Yesu. 27:16 Kumbukumbu la Taurati. Mtaandika sana. Wewe unafikiri mimi napita vile wewe unapita, mimi ni mwingine. Ukichemsha mimi nakuja na njia nyingine tofauti. 27:16 Kumbukumbu la Taurati, dhambi kibao.
Nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu, inasema na alaaniwe
Ndio.
amdharauwe baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina.
Na watu wasemeje? Semeni amina. Mmenyamaza eh? 3:31 Marko. Wewe, hakuna kitabu kimemfanya Nabii Isa alayhi salam mtukufu wa Mungu kuwa na dhambi kama Biblia. Na ndio maana wao wanang'ang'ana ati manabii wana dhambi. Hakuna kitabu ambacho kimefanya manabii wote wawe waasi kama hichi kitabu cheusi hichi. Twende mwanangu.
Inasema wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita.
Twende. Twende.
Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta.
Safi. Ndio. Tazama mama yako na ndugu zako wanakuita.
Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Nini? Mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Yesu huyo. Yaani kuanzia leo Yesu hamjui mama yake, anahoji.
Anaendelea kusema, akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema,
Ndio. Kama hao walioketi hawa, Ndio.
tazama mama yangu na ndugu zangu.
Mama yangu na ndugu zangu.
Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiyo ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Ndio. Swali, Mariamu aliacha kufanya mapenzi ya Mungu lini ndiye asiwe mama ya Yesu? Unanikodolea macho, sijakupeleka kanisani. We mtoto, katudanganya Yesu.
Nipo ndiyo
9:1 Marko. Katudanganya sana Yesu.
9:1. Akawaambia, amin nawaambia,
Nini? Sikilizeni dhambi ya Yesu, uongo ni dhambi. Sikiliza.
pana watu katika hawa wasimamao hapa
Amin. Yesu anasema ni kweli, ni kweli nawaambia, kuna watu wasimamao hapa kama wale hawa si wameketi kama wale.
ambao hawataonja mauti kabisa.
Niambie, tangu Yesu ameondoka miaka 2000 leo, nani yuko hai Israeli? Upo? Na nikodolea macho.
Sijakubatiza mie. Kwa hiyo huo ni uongo. Ingine ni hii 3:5 Marko, alafu niingie kwa mada. 3:5 Marko.
3:5 Marko anasema
Usije ukatoa mambo hayo tena hapa kama mimi niko.
akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao.
Hey! Yesu anasema tunaambiwa aliwakazia watu macho kwa hasira, yaani alikodoa yote hasira hiyo.
Akawakazia macho kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao.
Ndio. Safi.
Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako.
Hey.
Naye akaunyoosha mkono wake ukawa mzima tena.
Je, ukikasirika ni dhambi? Nyosha mikono. Kukasirika ni dhambi, na dhambi inapata hukumu. Ndiyo. 5:22 Mathayo. 5:22 Mathayo wanafanya hivi.
5:21 anasema,
5:22.
5:22 baba, bali mimi nawaambieni, kila muonee ndugu yake hasira
Mathayo. Mimi nawaambieni Yesu, kila muonaye ndugu yake hasira, yeye tayari alikasirika na akakodoa macho. Amuoneaye ndugu yake hasira,
itampasa hukumu.
haya, tunangoja hukumu yake itakuwaje. Kisha akasema Yesu atafufua watu. Uongo huo ni uongo. Anayeua ni Mungu na anayehuisha ni Mungu. 32:39 Kumbukumbu la Taurati. Wewe unakuja kuwaongopea ati Yesu atafufua watu. Yeye mwenyewe si mnasema alikufaga nyinyi, alifufuliwa na nani? Eti Mungu anakufa anaacha viumbe wake bado wanatembea kama hawa hapo, wanakunywa supu.
Hawa ni vitimbi tu.
Hey. Yaani huyu Mungu wake kafa, yeye anaishi huyu. Hatari sana. Soma mwanangu.
Atasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu.
Hey.
Afahamu sasa ya kuwa mimi na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Hey. Ndio. Mungu anasema ufahamu kuanzia leo, naam leo hakuna Mungu mwingine ila yeye. Ukiongeza na Yesu wanakuwa wawili na Roho wanakuwa watatu kama kona za sambusa. Twende mwanangu.
Naua mimi na huisha mimi.
Hey! Mungu anasema kazi ya kuua ni yake na kazi ya kufufua wanadamu ni yake, si Yesu. Danganya watu hapa. We mtoto.
Nipo.
Akasema 9:80 Qur'ani. Kwanza twende kwa faida kwanza. Faida.
Faida muhimu.
Akasema wanawake wetu hawaingii peponi.
Oh.
Huyu. Wewe unafikiri wale ni Wakristo? Wakristo ndio hawaendi peponi, wanaoingia peponi kwa lugha yenu ni malaya. Takutolea. Malaya ndio wanaenda peponi, wewe utabaki unaniokotelea macho. Takuonyesha malaya ndio wanaenda peponi, sio nyinyi.
Malaya na watoto. Ngapi baba?
We mtoto.
Nipo.
Uko wapi? 9:80 Qur'ani.
Tayari sana.
9:80 Qur'ani.
9:80. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Safi.
Ewe mtume, waombe msamaha hao wanafiki.
Ewe mtume, wanafiki hatuwezi kuwaombea msamaha. Mtume hawezi kuombea msamaha kwa sababu wamemkanusha Mungu, wakamkanusha mtume.
Na mtume wake.
Kwa hiyo uongozi wao wanaongoza watu kumwasi Mungu, wataombewa msamaha wafanye nini?
Dakika 7.
Ah, safi. Wewe unafikiri huyu ni Yesu anafia watu wenye madhambi wanalewa mpaka leo? Zinaa imejaa, sijui Yesu mwingine aje afe tena. Walevi ndio mwingine anatusumbua hapa, kwa alikufiwa na Yesu, anakuja kwa raha zake.
Ewe mwenye kuitisha kiti moto.
Wewe mtoto 43 wake zetu 43:68 Qur'ani.
Tina.
Si ulete haya kama hiyo ndani ya Biblia. Tunafunga misikiti, tunaenda kanisani na kuimba tunaanza kesho. Ukipata haya kama hiyo,
Nyinyi wa Kristo mtapata nini?
mtapata nini huko? Ati mnangojea makao. Yaani mtu ameenda kutafuta kwa shamba la wenyewe, wewe unangojea kupewa. Wewe. Twende mwanangu.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mwalimu wangu.
Faida ya kumfuata Muhammad.
Enyi waja wangu mle wazuri.
Tena Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, enyi waja wangu mlio wazuri. Waislamu ni wazuri. Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu ni wazuri, sio nyinyi. Twende mwanangu.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Mungu ametuahidi vitu viwili sisi Waislamu, hatutakuwa na hofu wala huzuni. Kwa nini? Endelea.
Wala hamtahuzunika.
Ndio.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu wakaamini Qurani. Waislamu wangapi wanaamini Qurani 100 kwa 100? Allahu Akbar. Twende mwanangu.
na walikuwa Waislamu kamili
Kamili, Waislamu kamili.
kamili.
Ulete Wakristo kamili wanaenda peponi. Ulete hiyo. Twende mwanangu.
Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu,
Ingieni bustanini, peponi, wanaume kwanza na wake zetu hatuachi, tunaingia na wao.
mtafurahishwa humo.
Wale walitoa peponi hao ni waziada. Wamewekewa wanaume wenye nguvu, si kama wewe una mke mmoja kama tochi ya pikipiki.
Kwa ukosefu wa nguvu za kiume
Una mke mmoja hivi kama mke wa mtu si mama. Wewe twende mwanangu.
au roho.
40 40.
40 40 baba inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, afanye ubaya hata alipo ile sawa na huo uovu wake,
Qurani hiyo. Safi. Afanya ubaya. Ukifanya madhambi usingoje mtu mmoja atakufa kwa sababu dhambi zako. Wewe mwenyewe unabeba mzigo. Twende mwanangu.
na afanye wema akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Afanye mazuri wema, akiwa mwanaume, akiwa mwanamke, naye sharti lazima awe ni Muislamu.
basi hao wataingia peponi waruzukiwa humo bila hisabu.
Hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu. 3:31 kitabu cha Qur'an.
3:31 baba.
Hey.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, asema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Safi. Hey. Tunampenda sana Mwenyezi Mungu,
basi nifuateni,
tena tumemfuata Mwenyezi Mungu na tukamfuata mtume.
hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Sasa ukimfuata Mungu na ukamfuata mtume, kwanza Mungu anakupenda. Hivi wewe kupendwa na Mungu kuna hoja nyingine? Wacha huyu kiongozi tu wa dunia uambiwe, upigiwe simu na rais, halo, na kuhitaji hapa maana nakupenda, sio utaanza kutetemeka. Wewe unapendwa na Mungu. Tunapendwa na Mungu kisha
na atakukufirieni madhambi yenu.
Mungu sasa kwanza atupende, pili tufutiwe madhambi. Tufutiwe nini?
Madhambi.
Madhambi. Hawa jamaa madhambi ingekuwa inaandikwa migongoni hawa tungekimbiana hapa. Hapa madhambi ingekuwa inasomwa ya Tito, ya Kasina, yangu, ya mwingine. Hapa watu wangekimbiana. Lakini Mungu kaweka siri. Sasa Mungu anasema na wasamehe madhambi. Kisha
Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
hey! Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wanafiki 7:16 Yeremia. Wanafiki.
7:16. 7:16 Yeremia.
Tuone kama huko Yeremia pia aliambiwa awaombee.
Aombe.
Yeremia ni nabii wa Mungu wa nguvu tu. Sikiza.
7:16 baba inasema,
Nini?
wana wa Benai, Nehemia,
Ha? Yeremia sio Nehemia.
Yeremia,
7:16 Yeremia.
Yeremia ovyo, wivu tu.
Wivu. Wivu.
Ngapi baba? Yeremia ngapi baba?
7:16.
Nishafika baba.
Soma mwanangu.
Basi wewe usiwaombee watu hawa,
Sikiliza, Mungu anamwambia Yeremia, basi wewe usiwaombee watu hawa,
wala usiwapazie sauti yako,
wala usinyonye sauti yako, wala kuwaombea dua,
wala kuombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao,
wala mimi Mungu usinibembeleze kwa ajili ya hawa watu hawa.
kwa maana sitakusikiliza.
Nabii anaambiwa ukiniomba niwasamehe hawa watu, ngo sitasikia. Kwa nini?
Anaendelea kusema sitakusikiliza. Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia ya Yerusalemu?
Ndio inatosha, maana ni waharifu kwa kwenda mbele. 33 35 Qur'ani.
33 baba, 35.
35 hatuachi hiyo.
Hiyo hatusazi kitu hapa.
Biblia mzima ina mistari 31,113. Biblia imeisha, huwezi pata haya kama hiyo. Twende mwanangu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, bila shaka wanaume wenye kufuata vizuri nguzo za Uislamu na wanawake wanaozifuata vizuri nguzo za Uislamu na wanaume wanaoamini vizuri na nguzo za imani na wanawake wanaoamini vizuri
Ndio. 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 Na takbir.
Endelea mwanangu.
Nguzo za imani, na wanaume wanaotii na wanawake wanaotii, na wanaume wasemao ukweli na wanawake wasemao ukweli, na wanaume wanaosubiri na wanawake wanaosubiri, na wanaume wanaonyenyekea na wanawake wanaonyenyekea, na wanaume wanaotoa sadaka zaka, na wanawake wanaotoa zaka na sadaka, na wanaume wanaofunga na wanawake wanaofunga, na wanaume wanaojihifadhi tupu zao na wanawake wanaojihifadhi tupu zao, na wanaume wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na wanawake wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Ndiyo. Naam. Naam. Ndiyo. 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 Safi. Ndiyo. Sana. Safi. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Sana.
Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa.
Mwenyezi Mungu amewaandalia hawa waliotajwa hapo msamaha na ujira mkubwa.
Haya mwalimu wangu.
Ubarikiwe mwenyekiti. Wewe.
Dakika 15 zimeisha za kusafisha haja. Tunaenda kwa maswali. Tutaanza upande yenu. Sijui ndio mwenye kumaliza.
Eh, mse. Ala.
Haya ndio
Niambie.
yule atakayeuliza swali upande wa Uislamu.
Niko home. Niko hapa Mkarange, iko hapa hivi reli. Eh, kwa Mkarange ingine iko hapa. Niko kwa Mkarange ingine iko hapa kina Suleiman hapa Geto. Mm. Wapi leo nilipiga tu shughuli hata ikukuwa na wasee hivyo nikarudi. Nikataka kuwahi hapa hivi ndio nipate clip. Nilipata sijui kisaba. So saba nikateremka pia nikakaa nikajenga faria. Hmm? Ah, nilijenga faria punch. Ah, nikanini fare kutoka hivyo nimebakisha so nao nijaribu kutoka nayo kesho.
Haya, swali tunasubiria.
Eh.
Changamka basi hapo. Usianze kuleta malinjilinji. Alafu tena huyu anasema kwamba ni kofia ya papa huyu. Ovyo kabisa. Dingi. Hebu nipigie kwanza hiyo aya tumemalizia 33 35 Qur'an.
Inasema bila shaka wanaume wenye kufuata vizuri nguzo za Uislamu.
Ndio. Tuende.
Inaendelea inasema na wanawake wanaozifuata vizuri nguzo za Uislamu, na wanaume wanaoamini vizuri, na wanawake wanaoamini vizuri, na wanawake wanaotii, na wanaume wanaotii, na wanawake wasemao kweli, na wanaume wasemao kweli, wanaume wanaonyenyekea na wanawake wanaonyenyekea, na wanaume wanaotoa zaka na sadaka, na wanawake wanaotoa zaka na sadaka, na wanaume wanaofunga, na wanawake wanaofunga, na wanaume wanaojihifadhi tupu zao, na wanawake wanaojihifadhi tupu zao, na wanaume wanaomtaja kwa wingi Mwenyezi Mungu, na wanawake wanaomtaja kwa wingi Mwenyezi Mungu.
Shuka chini. Hey. Ndio. Ndio. Tuende. Shuka chini. Ndio. Hey. Ndio. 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 Hey. Ndio. Hey. Ndio. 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 Shuka chini. Ndio.
Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa.
Hey. Ndio. Ndio. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuhakikishia sisi Waislamu, ina maana Uislamu au Waislamu tuna uhakika wa 100% ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusamehea dhambi wanaume na wanawake, na baada ya kusamehewa dhambi tutapata ujira mkubwa. Mwenyezi Mungu amesema wanaume na wanawake Waislamu. Swali linakuja, aya itoke katika Biblia ya kwamba Wakristo wamesamehewa dhambi na watapata ujira mkubwa. Litoke hilo andiko, Wakristo watapata ujira mkubwa na watasamehewa dhambi. Ulikuwa umenipa dakika ngapi mwenyekiti?
Si nikuuliza swali ya ina dakika.
Angalia bwana, maisha haya, si unaweka dakika alafu tena napata za kwangu za kucheza cheza kidogo kidogo hapa.
Sasa unauliza swali tena ujijibu. Unauliza tena ujijibu.
Angalia bwana. Shukrani sana mwenyekiti.
Mtihani mkubwa huu. Anapenda mai kama nimpe aende nayo. Eh? Asante, dakika 15 kujibu.
Si dakika 5. Ndio ananichanganya, alikuwa anataka dakika za kuuliza swali. Dakika 5 kujibu swali hilo. Tutaanza na Wakristo kisha Waislamu wafuate kujibu.
Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza swali alilouliza ni swali rahisi tu, kwa sababu mwalimu wangu kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:1, hebu soma.
Ni vile hakusikia.
Aelewe Biblia, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Waraka wa kwanza 2:1.
Wa Yohana 2:1.
Watoto wangu wadogo,
Sikiza, Biblia inasema watoto wangu wadogo, ndiyo.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Aha. Sikiza, na kama ndiyo, aha, ndiyo, naye Yesu ndiyo, aha, bali Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa Yesu tuna msamaha. Sawa mwalimu wangu eh? Kwa hivyo hiyo tumemaliza. Hata kusoma Efeso 1:7 soma.
Waefeso 1:7.
Ndiyo. Wewe vipi?
Waefeso 1:7 inasema
Alafu tuende katika aya aliyoitoa. Inasema mwanaume aliyetii, mwanaume tuone kama mwanaume Muhammad ni mwanaume aliyetii. Tunaenda hapa soma.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi.
Katika Yesu Kristo tuna nini? Na nini? Wa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tunamsamaha dhambi, swali lako ishakufa. Sawa mwalimu? Sasa kaja akasoma hiyo Qurani yao, amesoma 33 35 soma.
Hii 33.
Ndio. 35. 33 35 aliyeisoma hiyo.
30, ngoja mwalimu wangu niipate moja kwa moja.
Ipate maana ni mpya mpya.
33 35 ikasema hivi.
Ndio. Ikasemaje?
Bwana sipati haraka. Nakumbukeni yasomwayo majumbani mwenu.
Ndio. 33 35.
Ile ingine ngoja walificha.
Ndio hiyo alikuwa wameficha hiyo.
Nimeona.
Wewe vipi?
Maana wanatuambia Qur'ani ni moja, kumbe ziko nyingi tu.
Ziko nyingi. Sasa mwalimu wangu walisema kwamba atakayeenda peponi ni mwanaume anayetii.
Naam. 33.
35 inasemaje?
Nishafika mwanangu. Hii lazima kieleweke.
Naam, ndio.
Inasema hivi. Kweli ni hakika wale wanaume na wanawake wenye kufuata amri za Allah mtukufu, na wanaume na wanawake wenye kuamini, na wanaume na wanawake wenye kumtii Allah mtukufu,
Aha. Wale wanaume na wanawake, ndio, ndio. Subiri mwalimu, hata usiendelee. Kwa hivyo wanaenda ni wanaume wanaotii na wenye kufuata amri, sawa?
na wanafuata
66:1 Qur'ani.
66:1 Qur'ani.
Tuone kama Muhammad alitii ndiye apatikane kwenye miongoni mwa wanaenda.
Ama hakutii. Safi.
66 aya ya kwanza.
66 aya ya kwanza Qur'ani Al-Karim inasema, Mtume, mbona
Qur'ani. Ewe Muhammad, Allah anasema wewe Muhammad, mbona ndiyo
kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
maliza za nani?
Unatafuta radhi za wake zako,
Ala, kumbe Muhammad anatafuta radhi za nani huku akivunja amri za nani?
za wake zake, za Mwenyezi Mungu.
Kumbe Muhammad haendi kwa sababu hatii.
Aendi.
Mwalimu wangu, kwa sababu gani? Najua katika hiyo andiko akaja akadai, unajua alikuwa anadai eti Yesu hana mamlaka ya kufufua.
Safi.
Sijui ulimsikia 5:21 kitabu cha Yohana.
Sana sana, andike hiyo.
Andika hiyo labda una 21 inasemaje?
5 inasema hivi mwalimu wangu, 5:21, huu wapi nimsome?
Yohana ndio.
Anasema, maana kama Baba wafufuavyo wafu
Aha. Kama vile Baba afufuavyo wafu, ndio.
na kuwauisha, vivyo hivyo na mwana awauisha wala watakao.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawafufua, alafu najua huyu akasema uzima wa milele hawaendi, ati hakuna kitu cha maana huyu jamaa huyu.
Alisema mwenyewe
Nani unajua alisema kulingana na Qur'ani kwa sababu ni kweli hawaendi.
kweli.
23:35 Qur'ani.
23,
23:35.
hata kama mengine aliongea uongo, yeye alisema kweli.
Yeye alisema kweli, maana hawaendi.
23 ngapi?
23 soma 34.
Na kama mkimtii mtu kama nyinyi, mtakuwa wenye kupata hasara.
Na kama ndio.
Je, anakuahidini ya kwamba mtakapokufa na mukawa udongo na mifupa, kuwa mutatolewa?
Je, mtafanya nini? Mtafanya nini?
Hayawi hayawi
Waislamu wanaambia hayawi hayawi.
hayo mnayoahidiwa.
Kwa nini?
Hakuna maisha mengine
Waislamu wameambiwa hakuna maisha isipokuwa
ila maisha yetu haya ya dunia.
Wanafanya nini?
Tunakufa, tunakufa na kuishi.
Alafu ndio
Basi wala sisi si wenye kufufuliwa.
yatufanya nini? Amfufuliwi, amwende mahali. Wewe vipi?
Haya mwalimu.
Ndio maisha hivyo.
Dakika 5 kwisha.
Asante.
Dakika 5 zako zimeisha. Haya, mwalimu wa Kiislamu aje, ndiposa twende swali kwa upande wa Kikristo. Dakika zako 5 ndio hizo.
Ubarikiwe sana mwenyekiti. Rudia tena hilo andiko 2:1 Yohana wa kwanza. Hakuna Mkristo hata mmoja mtu mzima atapata uzima wa milele. Hakuna aina hiyo. Hakuna hata huyu. Lakini kwa Waislamu tumeambiwa mwanawake na waume zao watapata ujira mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, wataingia peponi.
Yohana wa kwanza
Yohana wa kwanza 2:1, na akaja hapa kifua mbele kutoa hilo andiko hilo. Wewe
Huyu mtoto huyu hatari sana.
Hilo andiko sijaribu kutoa tena hilo.
Watoto wangu,
Watoto, sikiliza kwa makini. Watoto wangu, watoto wangu wadogo, ndio yey nini?
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunayo muombezi kwa Baba.
Ndio yey. Hapo alikuwa anaambiwa watoto wadogo, sio nyinyi watu wazima. Nyinyi watu wazima wote kama hamtakuwa Waislamu motoni. 18:1 Mathayo 18:1 Mathayo, alafu ukiona unaandalia Luka 18:16 na Marko 10. Twende.
18:1.
Yey!
Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi?
Yey! Wakamwambiaje? Nini?
Shan mwenyekiti ananizimia polepole, lakini rafiki yangu nampenda.
Kwani mwenyekiti mwadilifu.
Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Ndio. Sikilizana kwa makini haya maandiko.
Akaita watoto wadogo,
Yesu akawaita watoto wadogo,
akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao,
ndio, akamweka katikati ya watu wazima. Ndio, sikiliza kwa makini.
akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Hey! Nini? Nini? Kama nani? Nani? Hey! Wapi? Nitoleni andiko kwamba mtu mzima Mkristo anapata uzima.
Atoe wapi?
Toa andiko hilo. Lakini watoto wote hawa, na kwa sababu katika Ukristo wameambiwa watoto wadogo ndio wawe, watu wawe kama watoto wadogo. Unaweza kukubali kuitwa mtoto wewe? Ukiitwa mtoto sasa hivi utaanza kupigana kwa mawe hapa mpaka kwa chifu.
Utaenda kwa chifu.
Umesema kwamba unatukanwa. Hakuna mtu mzima mwanamme au mwanamke wa Kikristo atapata uzima wa milele. Hakuna. Hakuna Mkristo mtu mzima mwanamme na mwanamke kama vile Qur'ani ilikuwa imeelezea ataingia mbinguni au ataingia peponi. Hakuna aina hiyo. 10, 16, 18, 16 baba. Luka, hey.
18:16.
Hey.
Luka.
Na hiyo na ya Mathayo hatuko tumemaliza eh?
Hatumaliza hiyo.
Yeah, hatukumaliza 18.
18 10.
1, 18 1. Kwanza tufanye hiyo Mathayo kwanza.
Oh, turudi tena kwa Mathayo.
Yeah, tunapigilia msumari ile aya ambayo ilikuwa imetolewa na mwalimu hapa, enyi watoto wadogo,
Inasema,
ya waraka wa kwanza wa Yohana 2:1. Ndiyo.
akasema, amini amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto wadogo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Nini? Nini? Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Basi yeyote
Yeah.
ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Yeah. Ndiyo. Yeah. Wewe mke wako akuita ya kwamba unakaa kama mtoto, utamfanyaje? Nyinyi mnakubali kuitwa watoto hapa? Kwa hivyo nyinyi kwa sababu si watoto wala hamna tabia za watoto, uzima wa milele hamna. Kuweni Waislamu muongoke. Hiyo ndio nusura pekee yake itaweza kupatikana. 18, 16 baba.
Luka Inasema 18:16 nimefika.
Yeah. Inasemaje? Ndiyo. Hey. Kwa hivyo nyinyi mko kwenye hasara watu wazima. Kwa hivyo njooni katika Uislamu, muwe Waislamu mtanusurika.
Bali Yesu akawaita wale kwake, akasema,
Hey. Ndiyo. Yesu akawaita waje kwake.
wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie.
Ndiyo. Ndiyo. Hey. Watu wazima walikuwa na tabia kuzuia zuia watoto wasiende kwa Yesu. Wakaambiwa wewe komeni, wacheni watoto waje kwangu.
Kwa kuwa watu kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Hey. Ndiyo. Kama hao. Hey. Ni wa nani? Leteni andiko kwamba wanaume na wanawake watapata ufalme wa Mungu. Simlete andiko hapa,
Itoke wapi?
sio kesho. Ukiachilia maandiko ya watoto haya, nyinyi ni watoto wadogo nyinyi. Nani mtoto hapa?
Itoke wapi?
Hajanyanyua mkono. Na ukinyanyua mkono ujue mtoto wako yuko hapa atakuona, alafu atakwambia dadi, mbona uliinua mkono wakati BAKWATA alisema?
Mwenyekiti anainua.
Marko baba.
Marko.